Somo langu linasema hivi: imani ni kuambatana na watu wenye DNA au DNA za Mungu. Kuna roho saba za Mungu ambazo naweza nikasema huduma au kanisa au makuhani wanazo. Imani ni kuambatana na watu wenye DNA za saba za Roho wa Mungu. Imani ni kuambatana na watu wenye DNA kwenye mabano ni roho saba za Mungu. Nataka sasa hivi tuambatane, tumie mamoja, tuwe kitu kimoja. Kitendo cha wewe kuingia nyumbani mwa Bwana bila kumaanisha kwamba umekuwaje au imekuwaje, tayari kuna kitu ambacho kinaingia ndani yako. DNA zinaingia ndani yako za huduma. Watu wengi sana tumependa kubandikwa mikono na mtu akiuliza ile huduma ikoje, ataanza kuelezea pale kwenye ile huduma kuna miujiza sana. Ukikutana na baba, ukikutana na askofu, sema nikikutana, nikiingia pale kuna DNA zitakwenda kunifungua. Sasa pengine siku hiyo hujakutana naye au hajaongea unabii, huoni kama umesema uongo? Wewe unafikiri unabii unatoka tu kama funduku, umekaa tu unakuja ti. Sio hivyo, sio waganga kienyeji. Mganga kienyeji mwenyewe ana vibrate, ndio anaanza, adeni anatafuta uongo, aseme kitu cha uongo kifanane na ukweli. Lakini hili jambo latoka kwa Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu anayehusika ili kuweza kumjazia huyu mtu vitu na kuweza kudhihirika kwamba yeye ni nani. Unajua mpaka sasa hivi kuna watu ambao kuna ugomvi mkubwa sana. Akija hapo hajatolewa unabii, anaanza kusema nini? Pana upendeleo, sijapewa unabii, wameniona mimi si nini. Nilitaka akimaliza ibada zaidi asikilize, anasema mimi sisikilizi, ninachotaka niende nikakutane na mwenyewe. Mwenyewe Yesu aliyekuloga, na yeye anatumia roho saba za Mungu. Amekubali, ametii, amenyenyekea, ameshuka, anaambatana, na ndio maana vile vitu vinatokea. Nataka nikwambie mwana wa Mungu leo hii, nataka nikwambie kinachokufanya upate upako sio kukutana na mtumishi wa Mungu. Basi ingekuwa hivyo, mke wake mama askofu naye angekuwa anatoa unabii, si wako pamoja? Naye angekuwa anatoa unabii. Siku moja angesema hapa, jamani, leo nataka nani askofu apumzike, nitoe mimi unabii. Ni kitu ambacho Mungu mwenyewe anaamua kukitoa kwa mtu, hakifananishwi, hakina kopi, hakuna kusema labda nikikutana naye sana mara nyingi sana. Kila mtu unapoingia kanisani lazima, au ukiwa nyumbani, fanya vile vitu ambavyo makuhani wako wanafanya, ndipo roho ya uambukizo kuambatana kunakuja. Watu wengi wanafikiri kuambatana ni kushinda na kuhani. Nataka nikwambie hata ushinde na kuhani, kama uambatani ni kazi bure. Chochote utakachofanya, hakikisha unaambatana na mamlaka iliyokuwa kuu pale, unabeba zile roho saba za kimungu, maana wao wamedhaminiwa na Mungu kwa sababu ya kufanya kazi yake. Tuje tulinganishwe. Akasema kwamba yeye Yesu alipoondoka alimwachia msaidizi, akasema nawaachieni msaidizi. Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atawajieni kwa nguvu. Kwa hiyo Yesu alipoondoka alimwachia ujumbe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tusipomwamini akaingia kwa watumishi wa Mungu. Nataka nikuulize leo swali. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi nina upako kulikoni mama yule au baba yule. Sawa sawa, unafanya vizuri sana. Lakini ulipewa mamlaka hiyo na Roho Mtakatifu kwamba kipindi hiki ni cha kwako uongoze. Na mwingine anasema nini? Nina macho mimi. Yaani kila kinachosemwa pale mimi nina macho, na anaenda kushuhudia watu kwa kwamba nina macho ya roho. Sikatai, ni sawa. Lakini nataka nikwambie, mwanafunzi anaweza kumzidi mwalimu. Kitu kinachofanya watu wafanikiwe ni kuambatana. Ni imani ya kuambatana. Huwezi kuambatana kama huna imani. Lazima uwe na imani kwamba mimi naamini. Mimi naamini nikifika tu mlangoni pale tayari wanaona kuna vitu vya tofauti ambavyo viko kwangu. Kuna watu wanaleta mazoea. Usilete mazoea na roho ya kuambatana. Usilete mazoea na imani kwa Mungu wako. Hebu muone kila siku ni mgeni. Ndio maana umekuja, umetoka nyumbani kwako. Kwanza jipigie makofi ya shangwe. Umetoka nyumbani kwako, yamkini una maandiko kama joka la kushushwa, lakini yote ukaona haisaidii. Ngoja niende. Kilichokuleta hapa ni imani ya kuambatana. Kuambatana kunaweza kukakufufua hata kama ulikata tamaa. Kunaweza Kwa biashara, uzima, amani, uwepo